Niwashukuru waandaaji wa maadhimisho haya ya Sabasaba na wazo hili ambalo limebuniwa kwa muda mrefu la kufanya maadhimisho ya Sabasaba kila mwaka. Mara nyingi tumekuwa tukipima mambo yetu au tukijua mambo yetu kila baada ya miaka 5, lakini kiukweli tunaweza tukajua kwamba nchi yetu ina mabadiliko pindi pale kila mwaka tutakapotembelea Sabasaba. Ukitembelea Sabasaba unakutana na vitu ambavyo ukiwa huko mtaani huwezi kujua kama vipo. Ukiwa huko mtaani huwezi kujua maendeleo gani yanaendelea katika hii nchi. Lakini ukitaka kujua kama kuna mabadiliko kila mwaka katika hii nchi, basi tembelea katika sherehe za Sabasaba. Hasa katika maadhimisho haya ya mwaka huu ambayo ni maadhimisho ya pamoja ya miaka 50, na utagundua tokea uhuru tulikuwa wapi, kabla uhuru tulikuwa wapi, na sasa tuko wapi. Ni maonesho muhimu sana ya kuweza kupima tathmini ya serikali yetu tokea baada ya uhuru, nini imekuwa imefanya mpaka kufikia leo hii. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo ukija Sabasaba utaweza kupata tathmini ya maisha ya Mtanzania yanavyobadilika mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo nawaomba au nawanasihi Watanzania wengine waje watembelee katika maeneo haya ya mabanda ya Sabasaba ili waweze kuona maendeleo yanayofanyika katika nchi yetu, na hii itawapa fursa ya kujua namna gani tunu ya amani imetufikisha katika hali kama hii tuliokuwa nayo leo, na waendelee kutunza amani ili kila mwaka tuone mabadiliko katika nchi yetu.